Bwana Yesu asifiwe. Niseme na wewe kwa muda mfupi huu. Unajua ninavyosema, naipenda Tabora sana. Amina. Napenda viongozi wenu wa serikali. Napenda wachungaji wote wa Tabora. Napenda wanakwaya wote wa Tabora. Nawapenda. Wakati niko kwenye redio ninahojiwa na waandishi, naita waandishi au watangazaji, si waandishi, mimi sijui. Waandishi na watangazaji wanasema karibu sana, unajua Tabora ni Tabora. Yaani mataa yale yako barabarani, mataa bora. Na kweli nilizunguka na gari. Deus alinizungusha, kuna kweli mataa kweli. Ndio maana mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema ni kama jiji la Toronto. Amina. Leo tunaagana tu hivi, ndo nahubiri hivyo. Yaani hapa ndo niko katikati ya mahubiri. Amina. Kwa hiyo Mungu anakupenda. Leo nataka tuvamie mji wa Jeriko. Unaweza kusema mbona Jeriko iko mbali katika jiografia? Lakini nataka nikuchukue kwa imani tuvamie Yeriko. Na baada ya kuivamia Mungu atafanya. Nafikiri mchungaji hapa ninaweza kupumzika eti nishuke kule chini. Yesu asifiwe. Hapa hakana shida sasa kwangu. Nimeshamaliza. Hata Biblia ina nimeshamaliza kusoma. Amena. Hapa ndo pazuri, si ndivyo? Maana nilikuwa sikuoni, macho ya uzee haya. Sasa hapa ninakuona vizuri. Amena. Ikiwa unamwamini Yesu na kama huna kwapa huna hirizi kwenye kwapa, inua mikono yako, piga makofi mengi mengi. Piga Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Kama una hirizi kwenye kwapa, inua tena mikono juu. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Hayuko hapa makaburini, amefufuka. Enyi wanawake wa Yerusalemu, rudini nyumbani, maana Yesu hayupo. Yu hai. Yale yaliyokufa ndani ya maisha yangu yamefufuliwa, yu hai. Yale magonjwa yote yanakwenda kufufuliwa, yu hai. Pigia Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo tunataka tuivamie Yeriko kwa shangwe. Nilikwambia jana kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa akapita mbele, nikasema wewe utaendelea kushangilia tu, baada ya kumaliza mahubiri utapona. Akaendelea kushangilia, akaendelea kushukuru Mungu, anasema asante, anasema asante. Amen. Amen. Na hao watu walioivamia Yeriko, wakina Yoshua na makuhani na wengine wa Kristo wote, hawakwenda kwa silaha nzito za kijeshi. Wala unajua katika mbinu za kivita, hata kama ni wachache, mnapiga kelele tu kujifariji. Hey, komando, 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 komando. Mtu anasema komando, hata komando hana. Lakini anasema kwa ajili ya kelele zile zinamfanya adui ili aweze kuogopa kwamba kuna jeshi kubwa mno liko nyuma yetu litatuvamia, wacha tukimbie. Watakimbia. Leo lazima shetani aliyeko ndani ya Yeriko lazima akimbie kwa kelele za wanatabora, kwa kelele za watu hawa. Leo, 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 leo ni leo. Mwambie jirani yako leo ni leo. Bunyani anakuaga sasa. Amina. Jamani, nimpungie mkono wa kulia.
Te, nipungie mkono wa kulia, punga tena.
Oh, ninawapenda wote.
Piga kelele, sema amen, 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 amen. Amen, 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 amen.
Amina. Amen.
Wale wakoma wane wakati wa njaa walikuwa ni watu wane tu,
Wakaanza kuwaza moyoni mwao, tukienda mjini ni njaa tutakufa, tukienda kwenye uwanja wa mapambano tutakufa, tutaenda wapi? Mungu akazungumza nao, nendeni kwenye uwanja wa mapambano kuna chakula tele. Ndipo wale wakoma wakaondoka, huku wakimsifu Mungu ndani ya mioyo yao. Zile sauti zao, wale maaskari kambi ya kivita ya kijeshi ilibidi wakimbie. Wakajua jeshi linalokuja au kikosi kinachokuja kina nguvu kuliko hata sisi, wala hawana silaha. Nguvu za Mungu hazihitaji msaada wa hirizi. Nguvu za Mungu hazihitaji kuwanga usiku. Nguvu za Mungu hazihitaji utembee uchi. Nguvu za Mungu ni mchana mchana. Mtu akiwa amevaa lazima shetani akimbie. Lazima shetani akimbie. Shetani huna mamlaka, lazima akimbie. Lazima akimbie. Iwe isiwe, lazima shetani akimbie. Huu ni wakati wako kumkataa shetani. Unajua unazilazimisha kuwa na shetani, shetani hakutaki.
Anajua nina wataalamu kichwani. Wataalamu gani? Naona nywele tu.
Unaona, anajilazimisha, ana majini na majini hana. Unajilazimisha kuwa mchawi na uchawi huna, wewe ni mchovu. Mchawi huwa hawangi usiku, anaroga mchana. Kama nilivyokuambia juzi nilipokuwa Sapiwi Shinyanga kule. Na sio Shinyanga, Simiyu. Sapiwi. Niauliza wangapi wachawi hapa, wakainua mkono wa mama wane na baba mmoja.
Sisi.
Haleluya. Hizo maana yake mtu anashindwa kujidhihirisha kwamba mimi ni mchawi, maana ni kazi haramu, ni biashara haramu kwa Mungu. Uchawi ni biashara haramu kwa Mungu, maana ndio maana hata unyoshi. Lakini wale wasapiwi waliinua mikono yao, halafu akasema sitatoka mkoa wa Simiyu.
Nikasema umeingia ni rahisi kuingia, lakini kutoka hautatoka. Mpaka leo nipo.
Amina. Mpaka leo nipo. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki, ataendelea kuwepo. Ukatae ukubali, Yesu atakuwepo. Ukatae ukubali, Yesu anaponya. Ukatae ukubali, Yesu anaokoa. Ukatae ukubali, Yesu anabariki. Yesu anawezesha. Yesu anainua wanyonge waliodharauliwa, akawaweka, akawapandisha juu zaidi. Yesu atakupandisha. Walipofika pale wale wazee wakakuta chakula ni kingi mno, walikula wakashiba. Wakaenda kutoa ripoti mjini kwa wakuu. Wakafika wakaenda kuangalia kweli chakula ni kingi, wakazoa wakala kwa ajili ya shangwe. Leo nataka tuingie katika mji wa Yeriko kwa shangwe. Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna wa kutoka wala kuingia, haionekani. Wakati mwingine mambo yako yamefungwa, unalia na kuomba, unashindwa hata pa kukimbilia, unaenda hata kwa watu wengine kwa ajili ya kujisaidia. Umepata ushawishi wa tofauti mpaka watu wamekwambia mpaka uende makaburini ukatambike, utembee uchi, uende ukaoge kwenye njia panda. Nawe kwa sababu huna akili umeamua kwenda njia panda, unavua na akili yako, ukaiacha ofisi yako mchana, na unaitwa mheshimiwa, watu wanakuheshimu, lakini unavua nguo zako, na anayekudanganya hata kumbaru hajawahi ingia, hata hajui nyumba anayokaa anaijua mwenyewe. Inamuuliza sijui ni kuwe leo au ni kuangamize kesho. Nyumba inamuuliza, alafu wewe ndio unaenda pale na yani mheshimiwa, mheshimiwa, driver unamwacha kule.
Haleluya,
haleluya kanisa. Ndio unaenda pale tena unaambiwa vua viatu,
unavua. Anaanza kupiga yale mayege sasa. Kacha kacha. Masamva kakimasai, masamva kabakulu, takama na kea, takama.
Yani linakudanganya, linakudanganya.
Kweli kweli.
Shangazi yako anaroga watoto, mama yako anaroga watoto wako. Kama mama yako anaroga mtoto, mwache. Njoo mshtaki kwa mchungaji. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine umechanganishwa tu kwamba unajua mama yako ndo anaua watoto wako. Usikubali, maana mama yako Jalalani. Amena. Dhambi ni mbaya mno. Dhambi ni mbaya, unaua. Hebu fikiria sasa kifo, wakuwekee kamba tu juu, wakujaribishie kwa sekunde moja ili waikate kamba jinsi utakavyolia. Sasa wewe unaenda kumtupa mtoto, unamtupa mtoto. Acha. Pengine atakuwa waziri, pengine atakuwa rais wetu, pengine atakuwa daktari, pengine atakuwa ni askari atulinde, pengine atakuwa ni mchungaji, pengine atakuwa ni mhubiri. Usiue. Hata kama umepata mimba kwa bahati mbaya katubu, usimuue, usiue, usije ukahukumiwa kifo. Acha. Maana shetani anakuijia kwa malingo. Nakupenda sana, nakupenda, nakupenda, sijui nini, napanda mlima Lwanzali, nini? Lwanzali. Mlima Lwanzali napanda Kalineli, ule mlima wa Askofu Luzito wa zamani. Mlima Kalineli nilisikia, niliona kule. Alikuwa anaenda kufanya huko baba askofu maombi. Luzito, si ni Luzito? Luzito. Nimepanda kwenye mlima Kalineli, Tabora nzima hamna mlembo kama wewe, mwambie shindwa. Tabora nzima ni walembo, usinidanganye. Mwanambinti uwe shujaa wa imani, kijana uwe shujaa wa imani. Hata kama wanasema wanakupenda, mwambie nimeshapendwa na Yesu.
Wanaume wanapatikana humu humu kwenye kwaya, humu humu. Hey, kijana umesimama nyuma unaangalia step binti anafanyaje, halafu huyo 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 ndo nitamchumbia. Unakuwa unacheki.
Na binti ukiona kwamba huyu ndo atanioa, ndo unakaa maeneo yake kabisa, unajipanga hivi. Yeye anakuwa nyuma anakuangalia vizuri.
Jamani, naona wanafurahia wa. Amina.
Usiende kutafuta kule Isevya, sijui huko soko kuu, sijui wapi, watu wamejaa, wanajua kwamba Tabora wameanza tumbaku yanatoka Dar es Salaam, machangudoa yanakuja.
Unaona mji umefurika. Mimi nimekaa hapa najua. Msimu wa kuuza watu wanaingiziwa akaunti zao pesa kwenye akaunti zao benki, unashangaa wanajua yule Dar es Salaam wanajua mno. Ndio unaona yanakuja sasa, anajipitia, yani anajipodoa kweli, kanguo kanakovaa sina adabu. Anakucheki tu.
Na unaenda tu anakucheki, unaenda tu anakucheki.
Ukikuta sasa unajua kuvaa kama ninavyovaa mimi hapa, napiga suti kali. Sasa ndo wanateseka mpaka wanagongwa na magari, anaangalia hili bonge la hense limetoka Mwanza. Bonge la hense.
Nimeshapendwa. Yesu amenipenda, mke wangu amenipenda, na wewe yupo mmeo, yupo mkeo, utampenda. Kulegeza mlegezo mpaka chini, sio kwamba ndo natafuta kuoa. Hata ukija kwangu umelegeza,
bahati mbaya mimi sina watoto wa kike, ni watoto wa kiume. Watatu wote. Nina watatu, Mungu alinibariki watatu wote wa kiume, lakini nitaangalia sana siku ananiletea, si Mungu anibariki sana aniletee visichana vizuri. Vinavaa mwendo kasi. Sasa niletee tu kana chiminyaminya tu. Kana shindwa hata kukaa, kana yani. Mwambie rafiki yako huo sio Ukristo. Mwambie jirani yako, mshike mkono, huo sio Ukristo.
Amena. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Tunahitaji mabinti walio wajasiri na vijana wetu walio wajasiri, maana tunataka tumtumikie Mungu. Tunataka kanisa lenye nguvu linalojisimamia mpaka watu washangae, waweke uadui. Mungu akutumie ikiwa ni mwimbaji, mwinjilisti, mpaka watu washangae, waone wivu, maana Mungu anapokuinua watu wanaona wivu, wanaanza kusema ameokoka juzi, leo ametupita. Acha akupite, maana anamtegemea Mungu aliye hai. Wacha mtumikie Mungu.